Huyu
Naam, hujambo mahali popote pale ulipo, mi hapa si jambo. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News, na leo hii tunashughulikia au tunaongelelea masuala ambayo yameweza kufanyika, mabadiliko ambayo yanaendelea kufanyika kila uchao katika serikali yake ya William Samoei Ruto. Leo hii tupo na broad based government na tupo hapa kuzungumza na ambao ni wananchi ambao wamekuwa kwa mara mingi wakisupport serikali yake Raila Amolo Odinga na serikali yake William Samoei Ruto, na tunaye hapa mwanaharakati Joakim ambaye atakuwa anatueleza je, wao wanajihisi vipi kuhusiana na mabadiliko ambayo wanafanya kila mara kwa serikali yake William Samoei Ruto. Karibu sana.
reshuffling ya cabinet,
Naam.
tunafaa tujiulize ni kwa nini rais alikuwa anafanya reshuffling in the spirit of broad-based government.
Na si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza. In the middle of the term, rais anafanya reshuffling ya PS.
Naam.
Hivi karibuni tena political realignment zitafanyika, usikie tena wale waliweka hapa ametoa ameweka kule.
Naam. Cabinet Secretary pia kuna huenda wakaachiliwa pia next week.
Yani ubadilishe huyu, somebody is just settling into his seat, acclimatizing to his new environment, kidogo kidogo ametolewa.
Naam. Naam. Naam.
If the biggest reason ni kwamba we are reshuffling and bringing in new people ndo serikali ifanye kazi yao vizuri, then unafaa ulete watu ambao wako na tajriba ya kufanya kazi.
Naam. Kweli.
Mimi niliona amerudisha UN Habitat, huyu madamu wetu anaitwa Nakhumicha.
Nakhumicha. Naam.
The only good thing about Nakhumicha is that she has beautiful eyes. That's the only good thing. It's her only qualification. She has been tried and been found wanting.
Naam.
She was fired from the docket of health because she was incompetent. So I am wondering, kwani incompetence in the docket of health does not, it does not stop you from being employed in the UN. Amefutwa miezi michache iliyopita.
Naam.
Sasa ni wapi alienda akaongeza tajriba yake akaonekana kwamba anaweza kuajiriwa tena?
Tajriba yake. Naam.
Tumeongeza 14 new permanent secretaries.
Naam.
If William Ruto will maintain his new ameongeza hao 14, amaintain hao wengine wake, then the wage bill is going to continue being strained. So maneno ya austerity measures ile wanatuambia, they will be targeting junior civil servants.
Naam.
Junior civil servants wakikatwa pesa, that is widening the gap of poverty, reducing people who should be getting into middle class back to poverty.
Naam. Na tumeona mambo kama hayo yamekuwa yakifanywa kila dakika, manake reshuffling ya PSS na cabinet secretaries imefanyika sasa, huu ni wakati wa tatu, lakini wale watu ambao wanatolewa bado wanatolewa na wanaletwa tena wakati mwingine. Labda kitu gani haswa rais anafaa kuangazia, manake wale watu ambao kama mtu alianguka nafasi fulani akirudishwa, basi atafanya nini?
It's rewarding loyalty at the expense of service delivery. It's actually looking for people who you are comfortable enough to work with them, and not necessarily people who qualify being in those positions.
Do you think it's right for our economic status for now?
It's not right.
No.
The president should be focusing on things that are actually meant to make the lives of the Kenyan people a little more better.
No. No.
But he's usually seen doing political gimmicks, things that do not, whose result and effect is not to make people be self-reliant. Yeye anacheza siasa with everything.
No.
And the people of Kenya are complaining about the political pain, the economic pain. He's not addressing that. He's going for things that are not a priority to the Kenyans right now.
No.
Right now, Kenyans do not care who has been taken where and to which office. All they care is the creation of an environment that is facilitative to their businesses and their jobs so that we can have money in their pockets and they can afford all these things. Nilisikia First Lady akisema ati wanafikiria maziwa ya Nyayo. Hey, mimi ninashangaa kwa sababu why don't you make Kenyans better, wapate kazi, wajitafutie maziwa wenyewe.
Naam.
Wakenya wakiwa na pesa, hiyo maziwa watajitafutia.
Naam.
But yes.
Waonyeshe vile watavua samaki, si kuwaletea samaki.
Lakini sasa kufanya watu wakae hivi wangojee kusaidiwa.
Naam.
Mtoto wako adishi na kaunti kidogo kidogo apewe maziwa. Yaani imekuwa hali mbaya kiasi kwamba mzazi ukiambiwa kwamba mtoto wako atakuwa anakula lunch na shilingi 5 unafurahia kwa sababu yani hali ni mbaya mpaka una appreciate kusaidiwa na shilingi 5.
Naam. Naam.
Yani umaskini imefikisha watu hapo. Na wakati watu wanahangaika na hii maswala yote, rais anaenda anatoa sadaka 140 million in 2 weeks. It tells you the kind of country we are living in.
Naam.
And I do not think we should expect anything from the broad-based government.
Lakini ulikuwa unaisupport hapo mwanzo ukasema kwamba sisi tunafurahia kinara wetu Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali hapo, yuko hapo ndani, na tukakuwa tukiuliza kwamba wadhania kwamba kuna matunda atatoka kwa broad based government. Sasa hivi kidogo kidogo tu hata tujavuka, hata tujaenda safari moja mbele, Wakenya washaanza kucomplain.
Mimi, to be honest, once Raila Odinga crossed over to William Ruto's side, alienda peke yake.
Naam.
Mimi sikumfuata. I've been his supporter for a very long time.
Naam.
But once he decided to work with William, nilimwambia baba, kwa heri, tutaonana baadaye.
Nenda peke yako.
Kwa sasa, the only thing I can thank Raila Odinga is that he is not so tribal in his appointments.
Naam.
Gazeti imesema Raila avuna, aanza kuvuna. The 14 people he's been given a chance to appoint, there is a face of Kenya in his appointments.
Naam.
There is three Luhyas, there is Kisii, there is Somali, there is a Samburu, there is a Mswahili. He has distributed the positions all over the country. But with the other caliber of leaders, the partners of the broad-based mongrel, as I always call it, they are heavily tribal. So that should give you a glimpse. That tells you why I was supporting Raila, because I believed he is not a person who is going to marginalize communities, and we can see it in his appointments.
Naam.
But he is working with a person that is incorrigible. William Ruto cannot be helped. Cannot be helped. Raila Odinga could be doing this out of goodwill, but he cannot be helped. You cannot help William Ruto.
Lakini ana support ile political career yake labda ya 2027.
Raila Odinga is an 80-year-old man who has been in this journey for a very long time. I think he's not supporting William Ruto for anything else. He's doing it for himself. Yes, this time we cannot be lied to. You know, Raila Odinga has built his career. He has made himself a unique character that benefits more from losing than winning. Every time he loses, he has won something. If Raila Odinga won the presidency and was sworn in as president in 2007, he could be very relevant today. He could be just a former president.
A former president.
But because he loses and finds his way into the government that has beaten him, that way he maintains his relevance. So if he enjoys the kind of power that he has today, even after losing, why would he want to win? So the Kenyan people should know that we've been played for long. Ukiangalia in the last elections, William Ruto had Gachagua as the deputy.
Naam.
Raila Odinga has had Martha Karua as the deputy.
Naam.
Today, Raila Odinga is with William Ruto. Martha Karua is with Gachagua. So Raila Odinga is now in cohabitation with his arch rival in the last elections, and their two deputies are now their enemies. We are being taken through the circles. They feign rivalry. These people, I think they feign this rivalry so that they continue eating. They do not want a new character to come in.
That's why they do everything to stop anyone from ascending to the level they are, so that they continue eating this country.
Naam, swali langu la mwisho. Tunaona kwamba kuna fununu kwamba zile project ambazo ziko kule Mount Kenya, tunakumbuka kwamba rais alikuwa na ziara yake pale hii wiki, lakini ikaweza kuzidishwa pale kulingana ile hostility kwa ground. Na tunaona baada ya Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge kule Kiharu kuweza kutolewa kile kiti chake kuwa mkuu wa bajeti ya National Assembly, ameenda akafungua zile baadhi ya zile project ambazo rais alikuwa akuje kufungua, zimefunguliwa zote. Na sasa hivi labda tu expect nini kwake William Samoei Ruto? Manake amejaribu sana kwenda Mount Kenya lakini mambo imebadilika.
William Ruto kwenda Mount Kenya, it will be one of the most expensive expedition since America went to Mars.
Why?
Ninasikia kila mtu wa Mount Kenya atakuwa anapewa mchele kilo 4 ya pishori, atakuwa anapewa maharagwe gorogoro 5, atakuwa anapewa dhoroko, utakuwa unaletewa shilingi 2,000 na chief, ndio utulie usiende upige kelele.
Lakini sasa atafungua nini kule? Manake tumemwona mbunge pia wa Kiharu ameweza kufungua zile project zake zote pale.
William Ruto anaweza kufungua chochote. Anaweza kutembea akaona transformer labda imelipuka, asimame aifungue. Anaweza kutembea aone barabara ina maporomoko, aseme hii barabara imekwisha ongea na huyu mjumbe, sasa tumeweka contractor hapa.
Tumewafungulia.
Kitu ya kufungua usiwahi tense. William Ruto anajua cha kufungua, anaweza fungua hata ofisi ya chief. He is a person who is always very eager to launch something. Unakumbuka ali launch light bulb in Taita, aka launch a water tap in Murang'a, aka launch a transformer in Bungoma, and nothing stops him from launching anything. So William Ruto akienda Mount Kenya, hajaenda kupeleka miradi za development, ameenda kuwadanganya mara ingine.
Naam. Lakini wale watu ni wanadamu ama Wakenya tofauti sana na zile kabila zingine zote. Manake wale watu ambao wakiona unawadanganya, wao wenyewe wanajua jinsi ya kucheza na wewe. Wanadhania kwamba ile labda kama kuna uongo, ile uongo labda wanasema ilitumika kule, bado watasikiza.
William Ruto, wazungu wanasema kicks of a dying horse. Na wakati umewachwa na mpenzi wako ambaye ulimpenda ama ulimtegemea sana maishani, huo unaishi na matumaini kwamba labda siku moja atajirudia na kunirudia.
Naam.
William Ruto alitegemea sana watu wa Mount Kenya.
Naam.
Kura za Mount Kenya zilimsaidia pakubwa katika azma yake ya kuwa rais mpaka akawa rais.
Naam.
Na anajua umuhimu wa kura za Mount Kenya.
Naam.
Anajua bila hizo kura atang'ang'ana sana 2027. Amerudi pale ni kama mtu aliyewachwa na bibi, amemfuata kumrai kwamba nimebadilika. Mimi siye yule mnywaji wa pombe.
Lakini ni yule yule tu.
Lakini nataka kuambia watu wa Mount Kenya ya kwamba huyu mtu ambaye anarudi kuwarai mrudie hajabadilika. Ni yule yule jana, leo na hata milele. Amedanganya kuliko shetani mwenyewe. Amedanganya kuliko Anania na Safira. Waliodanganya walienda wakauza shamba, wakakuja wakadanganya kuhani kwamba pesa zote wameleta, kumbe wameficha zingine. William Ruto anatoka kwa ile kabila ya Anania na Safira. Hauwezi jizuia kudanganya. Watu wa Mount Kenya watarajie wakati wanapewa dhoroko, jahe, mchele, nyama, hizo vitu zitafuatwa na uongo milioni 1. Anaweza kuambia ataleta mashini ya kukata mboga ili wamama wasihangaike tena, watakuwa wanakata mboga tani 2 kila siku. So we have a president that you don't take him serious. His words means nothing. Once he says them, it's like an entertainment. Akishamaliza, you forget about it because unajua zile vitu ambazo amesema Ni uongo. Yes.
Furahisha sana leo hii. Asante sana mpenzi mtazamaji. Nimekuwa naye Joakim, mwanaharakati mkubwa hapa nchini Kenya ambaye amekuwa akiangazia masuala ya kisiasa, na nitakuwa nazungumza na wengi watuambie labda wanafurahishwa na mabadiliko ambayo imeweza kufanyika kwa serikali yake William Samoei Ruto na broad based government, ama mambo inakwendaje. Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News. Kwaheri kwa sasa.